Wakenya wengine ambao mlienda kwa Kaluma Boy na mkamsupport. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Gift. Niliingia live siku moja nikipita nikamkuta Peter Kioi akiwa wanaomba msaada. Mtoto wake anaumwa sana na ana kama yani mtoto anaumwa, hana macho, haoni, alafu anaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo nikapita pale nikamtumia kiasi cha shilingi 600,000 na nikamwahidi kwamba nitakuja Kenya. Ninapokuja kwa Kaluma nitaenda kumuona. Sasa ndugu zangu wa Kenya, kwa ule moyo ambao mlionyesha kumsaidia Kaluma Boy, ndio huo huo moyo tuutumie kumsaidia Mama Gift,
I am being told that hii maneno ya Kaluma Boy, it has sent shockwaves throughout the political class. Imeleta shida mahali, imetetemesha mahali. Kwa sababu, they know that if Kenyan youth continue like this, the politicians remain irrelevant. What does that mean? It means that other people will become more relevant than them, and that means end of career. And I can tell you, because wamekuwa wakifikiria empowerment ni upelekwe State House udanganywe na kapikipiki, upelekwe State House udanganywe na mchele na nyama, upelekwe State House udanganywe na 1,000 ama 2,000, upelekwe State House udanganywe na juice cola. Now wewe unaenda huko unapatiwa 2,000. Kaluma Boy, the youth of Kenya have shown the government of Kenya how empowerment is done. Kaluma Boy, it's in the public domain now. He received more than 10 million from the youths of Kenya. 10. Plus other goodies. That is what now you call empowerment. Na ndio maana unaona hizo ma empowerment programs zao zimepungua kidogo because they have been shown by the Kenyan people how a youth empowerment program is run. Story to watch.
Kwa Mama Gift, finally tumekuja kuona Gift na mama yake na tuko na Kariuki, ndio huyu Gift na mamake Gift. And guys, if there is one thing I will tell you, this lady is super super strong. Honestly, siwezi vaa kiatu yake, I can't fit in her shoes. So nyinyi watu wenye mna comment vibaya and everything negative, please naweza waomba tu muache comment vibaya. Let's just support her where anyone can. Sawa, it doesn't have to be financially, hata psychological help inasaidia sana. Hata unaweza kuja umhug, mwambie everything is gonna be okay. Emotional support pia iko sawa. And if you can also support her financially, mtoi anatumia hizi ma machines. Mnaziona ziko hapa. Hii ni machine ya oxygen na ile ni nitwaje? Ile ni cylinder hizo zote. Sawa. Na watu wa Githurai, ni watu wa Githu pia tunaweza pangana tukuje pia, ama hata tutafute means zetu wenye tutakuja nao kama huko Githurai. Hata kama tutaenda nao wengine, cause Mama Gift ametufungulia kwake na open hands. Usijali hata kama hauna kitu ya kumletea, she's just loving na welcoming. And one thing I must tell you, I will always remind you guys, mkae mkijua disability is an institution whereby anyone is welcomed. Na this special mom over here si alitaka mtoto wake akae hivyo. So let's learn kupatia watu kind comments tafadhali, ama kama haupendi mtu just scroll na utoke. Anyway, Kenyans, thank you so much wenye mtakuja kusupport Mama Gift. She really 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 deserves and needs your help. Hiyo.
Kuna hii issue ya Mama Gift. Guys, mimi mwenyewe nimeongea na Mama Gift personal. For real, nimefeel imeniuma na iko very painful. Sasa mimi kama Chief Bernard nitampea support yangu 100%, nitampea support kule nitawezewa.
kwa sababu Mama Gift pia anahitaji msaada wetu. Mimi ni Mtanzania lakini Mwafrika, Kenya ni Mwafrika, kwa hiyo sisi ni kitu kimoja. Naacha magari yangu ya kifahari kama unavyoona Maybach hiyo hapo. Hiyo Maybach ndio Maybach ambayo anaitumia Ronaldo. Yaani gari ninayotumia mimi ndio gari anayotumia Ronaldo.
Sio Leonardo, Ronaldo, hiyo hapo milioni 700 hiyo hapo. Jumba la kifahari hili hapa naacha na kuja Kenya kwa ajili ya kumsaidia Mama Gift na Kaluma Boy. Naacha gari yangu hapo, Mercedes Benz convertible hiyo hapo milioni 500 hiyo hapo mpya kabisa. Naacha jumba langu la kifahari, naacha madogi yangu na kuja Kenya kwa ajili ya kutoa msaada. Kwa hiyo kwa wale wa Kenya, naweza nikampa shout out Swing Mauno, amesimamia movement yote kwa Kaluma Boy, lakini pia naamini hata kwa Mama Gift pia atasimamia. Kwa hiyo Swing Mauno, shout out Peter Kioi na watu wengine, jeshi ya Ala nimeona na appreciate watu kibao, watu wa TikTok nimeona mmeonyesha moyo. Kwa hiyo shout out, twendeni kwa Mama Gift tukamsupport. Nikija Kenya nataka watu wa kunisindikiza. Kama utakuwa mmoja kati ya watu ambao tutasindikizana mimi na wewe kwenda kwa Mama Gift na kwa Kaluma Boy, comment tutaenda pamoja. Wakenya na mimi, mimi na Wakenya ni kitu kimoja. Umeona zile gari naziacha Tanzania kwa heshima na kuja Kenya kwa ajili ya support.
Na pia sisi wa Kenya tuko na umoja, tukiamua kitu huwa tuna support na roho moja. Mimi ningewaomba wa Kenya, kwa vile mlijitokeza kwa issue ya Kaluma Boy on Sunday date 28, naomba date 26 October tujitokeze same same, twende kwa Mama Gift tumpe support. Tafadhalini, nawaomba tu kwa unyenyekevu. Mimi nitamsupport kule nitawezewa, nitampea support ile nitaweza, lakini Wakenya najua kwa ujumla huwa tunapenda kusaidia, huwa tunapenda kusupport, na sisi ni watu tukiamua tumeamua.
Kusaidia Kaluma Boy mtu yeyote, hata kama uliwasaidia na maombi, hata kama ulisaidia mwingine kufika pale, sawa. Mungu awabariki sana. Mofam, Mofam, Mungu akubariki sana. Pastor Ben wa JCA, Mungu akubariki sana. Na Sunday tuko huko. Muragi wa Modern Furniture Pacific, thank you so much, God bless you. Muendelee hivyo hivyo. Haya, Priscilla wa Imani, thank you so much. MC Chris, wewe my brother wewe. Kenyan Prince, thank you so much for showing up manze. Mungu akubariki sana. Mtu yeyote mwingine mwenye mnajua sijataja, wenye walijitolea kupeana hema yenye watu walikaa, yenye Baba Kaluma alikuwa amekaa kwa kivuli, familia yao ilikuwa imekaa vizuri kwa kivuli. Haya, mtu mwingine ni mwenye alileta sound, thank you so much. Watu wa pikipiki wa kutoka Murang'a, Embu, sijui wapi, thank you so much guys. Mulikuja na mkasupport mahali muliweza. Young Blood Kamotho, thank you so much. Jeshi ya Allah, thank you so much. Yani kila mtu mubarikiwe sana. Kwa familia ya kina Kaluma Boy, thank you guys kwa kutupokelea na uzuri na upole na mkatuvumilia hivyo hivyo, mkavumilia kelele yetu. Manze, Mungu awabariki sana na mzai atakuwa poa. So guys, nataka niwaombe, hii ni ya mwisho na Mungu usaidie. Siku ingine tusikue tunaomba tu usaidizi. Nawaomba sasa. Nyinyi ndo niliona mmesema kwa comment after Kaluma Boy tunaenda kwa Mama Gift. Mama Gift hata no, nimejua hii story hata I think ni nini. Jana, ni jana ama ni leo asubuhi nimeona comment. Ndo nikapata pia Mama Gift alikuwa amenini. Ame inbox. Akaniambia pia tuko karibu sana Embu. So Mama Gift pia anahitaji usaidizi wetu. Ladies, kujeni hapa. Yeah, ladies for ladies, si ndio? Nataka tuingie kwa account ya Mama Gift, ameweka namba yake ya simu pale. Tuko pamoja. Before watu wapange siku, mimi nangoja tu mpange siku mseme, alafu mimi nitasema mahali tutapatana, si ndio? Before ifike hiyo siku, mwekeni hata kamia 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 before tujue venye tutafanya. Mtu yeyote angetaka pia kusaidia Mama Gift, sawa? Mnaweza tokea, mpange siku, twende pia tumsupport. Familia moja, nataka tukue familia moja. Alafu sasa tukimaliza hiyo, tupange road trip moja, hata kama ni ya kwenda Zambia. Twende Zambia, alafu turudi. Lakini before that, Kwanza tusaidie Mama Gift. Hii ni ya mwisho. Mungu usituletee kitu ingine ngumu kama. Wacha tupatanange hata ingine ya furaha, si ndio? Tusaidie tu Mama Gift and then we are done. Si ndio? Tusaidiane tu, ni hiyo tu mimi nawaambia kwa leo, na Mungu aendelee kuwabariki. Na hiyo hiyo moyo mko nayo saa hii iendelee tu hivyo hivyo. Ya hiyo umoja naipenda sana. Sawa. So guys, Mungu awabariki sana. Nyinyi watu wa Nduthi wa Murang'a na wenye mlikuja mmeshikana wa Murang'a sijui na Embu na wapi. Nyinyi inafaa tutafutane na nyinyi kwanza tu. You guys mlifanya kitu kingine safi sana. Hakukuwa na vurugu yeyote. Kuliko kumetulia. Wewe ushaiona mahali watu wa Nduthi wako kumetulia wewe?